Unaingiaje mwaka 2020 ewe mtu mwema uliyejaliwa zawadi ya uhai? Mimi naitwa Felix Mwenda, mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mwaka 2019 umeisha, tunaingia mwaka 2020. Umri unakwenda, uzee unapiga hodi, unajaribu kuukwepa kwa wigi na piko kichwani kuficha mvi na kuwa kituko mbele ya waungwana, maana viungo vingi vimelegea, mashavu yameshuka na makunyanzi yamekuchora. Shida zote za nini ewe bibi kizee wangu? Uzee hauondoki kwa kupaka piko. Halafu umri ni namba tu, uzee hisia. Kwa hivyo relax. Katika umri wa miaka 70 ndio umri ambao Mandela alikuwa anaanza urais wakati Nyerere anastaafu. Umri haupimwi kwa idadi ya mvi wala makunyanzi usoni, bali ni nini umefanya. Unaweza kufa na umri wa miaka 39 kama Martin Luther Jr, lakini matendo yako yakapiga kelele miaka 100 na kadhalika. Unaweza kuishi zaidi ya miaka 100 kama babu yako, lakini kuishi kote kukawa na thamani ya miaka 30 tu. Sasa tuendelee. Unaingia mwaka 2020 na mawazo ya kitajiri au ya kimasikini? Tajiri ana mawazo ya kupata pesa kwa kufanya kazi. Masikini yeye ana mawazo ya kupata pesa kwa kuonewa huruma kwa jina la one day yes. Masikini hufundisha watoto wake jinsi ya kupambana na shida. Tajiri anawafundisha watoto wake jinsi ya kupambana na fursa. Masikini hana nidhamu katika matumizi, akipata matako hulia mbwata. Tajiri ana nidhamu katika matumizi, akipata anawekeza zaidi. Masikini ana wivu wa kuwafanyizia waliomzidi kama mchawi. Tajiri ana wivu wa maendeleo kama malaika. Twende zetu 2020 na mawazo ya kitajiri, hayo mengine waachie wao. Unaingia 2020 kama hard worker au smart worker. Ili kuishi hard worker anatumia nguvu nyingi, akili ndogo. Smart worker hutumia akili nyingi, nguvu kidogo. Maneno kama mtoto wa mjini halali njaa, anachelewa kula, utayapata katika jamii ya hard workers. Smart workers hutumia pesa kupata pesa. Hard workers hutumia pesa kupoteza pesa. Hard workers hutengeneza pesa kwa kufanya kazi asizozipenda. Smart worker hutengeneza pesa kwa kufanya kazi anazozipenda. Hard worker hufa masikini na akifa huacha balaa nyuma. Smart worker hufa tajiri na akifa huacha neema nyuma. Unaingia 2020 kama asset au liability? Asset ni watu wenye tijana, liability ni mzigo. Wakati wenzako wanaingia 2020 kwa kuongeza marafiki asset, wewe unazidi kuongeza walabata, marafiki wanaokupa changamoto za matumizi na sio fursa. Cheki majina yote uliosevu uone kama ni mizigo au asset, na mizigo yote iondoe ili 2020 uishi kama mtu. Marafiki wa hani, nikwambie kitu, ni hatari sana katika maisha yako. Marafiki wa njoo tu yajenge ba wanagharimu sana. Hizi ni salamu za mwaka mpya. Ukipenda salimika na usipopenda kula ubuyu. Unaingia 2020 kama muungwana au mshenzi? Ushenzi ni kunywa maji na kutupa chupa tupu barabarani. Kutosalimia watu ni ushenzi wa kishamba, maana hujui nani atakuzika. Uungwana ni kusalimia tu hata usipoitikia. Kuvuta sigara mbele za watu sio uungwana, ni ushenzi, maana unahatarisha afya yako. Tunajua wewe mapafu kuisha kazi. Kuwachongea wenzako kazini si uungwana, bali ni ushenzi, maana wakifukuzwa kazi hautaongezewa mshahara wala cheo. Kuwapiga saundi wanaokudai ni ushenzi wa kukosa fadhila. Simu yako kuita kanisani ni ushenzi na chukizo kwa wana wa Mungu. Kumtwanga mkeo si uungwana, ni ushenzi, kwa sababu mke hapigwi kwa ngumi, hupigwa kwa vitenge na cheni ya dhahabu. Kutotoa zaka sio uungwana, ni ushenzi wa kumuibia Mungu. Kuchelewa popote ni ushenzi, si uungwana. Kulewa masaa ya kazi si uungwana, ni ushenzi wa kumuibia anayekulipa. Mapenzi kabla ya ndoa si uungwana, ni ushenzi na dhambi kwa Mungu Baba. Kugonganisha wanaume si uungwana, ni ushenzi. Kuchati masaa ya kazi si uungwana, ni ushenzi. Kuwatukana wafanyakazi wako, kaka, watoto si uungwana, ni ushenzi, kwa sababu unajua hawana pa kwenda. Kumdhulumu house girl si uungwana, ni ushenzi mkubwa, maana ndio anakulindia mali zako. Kumwaga chakula na wakati wengine wanalala njaa ni ushenzi. Kutohudhuria misiba si uungwana, ni ushenzi.
Ifanye 2020 kuwa ya kiungwana kwa kuondosha tabia zote za kishenzi. Unaingia 2020 kama mtu au nyani? Nyani na mtu wanafanana sana, isipokuwa mmoja anatumia akili, mwingine anatumia tumbo na mdomo. Ukimwekea nyani ndizi pamoja na shilingi 10,000, anachukua ndizi kwa sababu hana akili. Kukimbilia misaada kwa wazungu na wakati tumezungukwa na kila aina ya rasilimali ni unyani. Huwezi kunyeshewa porini wakati umezungukwa na miti, nyasi, maji na udongo tena wa kifinyanzi na ukasema una akili. Nyani ni mahiri katika kuzaliana bila mpango. Kuingia 2020 na umasikini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa ni unyani. Hebu tuwekee mipango ya kuachana na umasikini, halafu tumuombe Mungu kwa bidii, maana imeandikwa aliyenacho ataongezewa na sio kwamba asiyenacho atapewa. Unaingia 2020 kuishi kabla ya kufa au kufa kabla ya kuishi? Benjamin Franklin aliwahi kusema kwamba kuna watu wanakufa na umri wa miaka 25 na kuzikwa na miaka 75. Yaani kuna vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni roho kuacha mwili na kifo cha pili ni uwezo wa kufikiri kuacha mwili. Hii inaitwa die before you are dead. Dalili mojawapo ya kifo hiki daraja la pili ni pale unapojua tatizo lakini ufanye juhudi zozote za kulitatua. Kazi yako ni kumwachia Mungu tu. 2020 unatakiwa kufufuka. Kifo daraja la pili ndio kinawafanya watu kuishi bila furaha. Wana akili ndio, lakini zimesinzia usingizi wa pono. Amka sasa, utumie nguvu na uwezo kutoka ndani yako ili 2020 uwe mtu kati ya watu wenzako. Tumeamka tayari. Unaingia 2020 kwa kuumiza kichwa au kuumiza moyo? Wakati wenzako wanaanza mwaka wakiumiza kichwa, ni jinsi gani watapanua biashara zao, ni vipi watajiajiri, ni vipi watapata promotion kazini. Wewe unaumiza moyo kwa msongo wa mawazo. Utalipaje rejesho? Unalipaje bili ya maji? Unapataje ada? Unamkwepaje mwenye nyumba, maana kodi imeisha tangu mwezi uliopita? Unawaza nauli ya kurudi kazini, maana mwisho wa mwaka ulikwenda kwenu bila kujipanga. Unarudiana vipi na mpenzi aliyekupiga chini utadhani huko nje wameisha? Acha kung'ang'ania watu wasiokuwa na muda na wewe kama abiria mwenye mzigo kwenye gari bovu. Anayeumiza moyo anawaza kufa, anayeumiza kichwa anawaza kuishi milele. Waumiza mioyo hutamani mambo mazuri ya wakati uliopita, lakini wanaumiza vichwa hutamani mambo mazuri ya wakati unaokuja. Unaingiaje 2020 mtu wangu? Unaingia 2020 kama msema hovyo na mjuaji au mwenye hekima za juu kama Mfalme Suleiman aliyepewa fursa ya kuomba chochote akaomba hekima? Ni kwa sababu alikuwa na fikra pevu kama ilivyo kwa wenye hekima wote. Kumbuka, watu wenye fikra nyepesi hujadili watu, watu wenye fikra za kati hujadili matukio, na wale wenye fikra pevu hujadili dhana au tuseme mawazo. Kuna watu wakifungua tu midomo yao wanatukana, wanakufuru, wanaudhi, wanakera na kuchonganisha. Wakati watu wenye hekima wakifungua tu midomo, jamii nzima huwa inapona. Unaingia 2020 kama bendera inayofuata upepo au upepo wenyewe? Miaka yote umekuwa mtu wa ndio mzee pamoja na digrii yako ukimendia vyeo, lakini hadi sasa hujavipata na muda unazidi kwenda. Mchungaji Msigwa aliwahi kusema kwamba watu wenye akili kubwa wanaweka akili zao mifukoni kwa sababu ya ushabiki wa kivyama badala ya kujadili namna ya kutatua matatizo yanayolikabili taifa. Msigwa huwa ana madongo kweli kweli. Sijui hapa alikuwa anamrushia nani dongo hili. Hivi majuzi karusha dongo lingine kwa wasomi. Alisema kama degree yako haiwezi kukuletea chakula mezani, basi hiyo degree ni useless. Eti una degree halafu you are broke and hungry. Halafu mama yako ambaye hajaingia darasani ndio anakulisha. Kati yako na mama yako nani ni msomi? Nadhani shida iko katika kufuata upepo. Hukuwa na ajenda. Ulienda shule kwa sababu wengine wanakwenda. 2020 simama kama wewe. Mimi nimeanza. Tembea na ajenda zako ili upate heshima. Unaingia 2020 kupoteza muda au kutumia muda? Muda ni pesa, ukiutumia vizuri utafaidi. Muda ni wembe, ukiuchezea pia utakukata. Ukitaka kujua umuhimu wa mwaka mmoja, muulize aliyerudia mwaka shuleni. Ukitaka kujua umuhimu wa mwezi mmoja, basi muulize mama aliyejifungua mtoto kabla ya mwezi mmoja.
Ukitaka kujua umuhimu wa wiki moja, basi muulize mhariri wa gazeti linalotoka kila wiki. Ukitaka kujua umuhimu wa siku moja, basi muulize mtu mwenye kibarua cha kulipwa kwa siku wakati anategemewa na ukoo mzima. Ukitaka kujua umuhimu wa saa moja, muulize kijana aliyepanga kukutana na mtu anayempenda baada ya saa moja. Ukitaka kujua umuhimu wa dakika moja, muulize mtu aliyeachwa na gari stendi. Ukitaka kujua umuhimu wa sekunde moja, muulize mtu ambaye kaponea chupuchupu kwenye ajali. Ni maneno ya Padri Kamugisha kutoka Bukoba. Tafuta viatu vyake na wewe utafaidi hekima za huyu bosi wangu wa zamani. 2020, jaribu kutawala muda wako uyatawale maisha yako. Poteze muda wako uyapoteze maisha yako. Furahia muda wako uyafurahie maisha yako. Kuangamiza muda ni kuyaangamiza maisha. Mtu anayethubutu kupoteza hata dakika moja, huyo hajui thamani ya maisha yake. Muda si kiporo cha wali ambacho anaweza kukitunza na kukipasha baadaye ili ukile tena. Muda ukitoka umetoka. Ni kama mbio za mwenge, hazirudi nyuma tena. Unaingia 2020 na mipango thabiti au ni business as usual? Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Usipopanga basi fahamu kwamba unapanga kushindwa. Makaburi mengi yamejaa watu walioaga dunia wakiwa na mipango mingi, lakini hawakuweza kuitekeleza. Najua na wewe pia una mipango mingi kama mimi hapa. Hebu tuitekeleze 2020 tuone. Mungu ni mkubwa, utashangaa tunachomoka hivi hivi na mwakani tunakutana hapa furu shangwe. Sisi tufanye wajibu wetu, halafu hayo mengine yanayohusu baraka na neema tumwachie yeye aliye juu sana. Heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Felix Mwenda, mwandaaji ni Denis Mpagaze.